Huyu bwana amekaa na fundi umeme. Kwa hiyo yule fundi umeme wakati anafanya shughuli zake zile, ile ni hadathi au ni maukifu ambayo huyu bwana anapitia. Kupitia maukifu ile inaenda kubadilisha ile suluki yake. Maana kama alikuwa hana ujuzi wa kufunga taa, sasa anakuwa na ujuzi wa kufanyaje? Kufunga taa. Ndio maana tukasema hii taalumu ambayo inaleta mabadiliko katika suluki ya mtu inaweza ikawa inatokana na nini? Na khibra, ambayo ndio mawqifun au hadathun yuqabiluhu alfardu wa yuathiru fi sulukihi. Sawa sawa, eh? Naam. Lakini pia mtu anaweza akajifunza an tariqi almumarasa, kwa njia ya nini? Mumarasa. Nini maana ya mumarasa? Naam. Shekhe, nini maana ya mumarasa? Naam. Shekhe, mumarasa maana yake nini? Naam.
Jaribu jaribu jambo.
Mumarasa ni kujaribu jaribu jambo. Naam. Mwingine anasemaje? Naam. Kulifanya jambo kwa vitendo ni mumarasa. Naam. Wote mko mnakaribia usahihi katika majibu yenu. Lakini mumarasa inaelezwa kuwa hiya naw'un min alkhibrati almuntazima. Hiya naw'un min alkhibrati almuntazima allati tuaddi ila tahassuni at-tadriji. Hiya naw'un min alkhibra almuntazima allati tuaddi ila atahassuni tadriji fi suluki alfardi. Mumarasa anasema ni aina ya khibra. Tayari tushajua maana nini khibra. Khibra ni ile hali au tukio ambalo mtu anafanyaje, anakabiliana nalo, ambalo linaenda kuathiri katika nini, suluki yake. Atulia mfano bwana huyu mtu amesuhubiana na fundi umeme. Kwa hiyo kitendo cha kusuhubiana na fundi umeme, na yeye akawa kuna kitu amefanyaje, amekijua. Kwa hiyo kile kitendo cha kukaa na yule fundi umeme, ile ndio maukifu ambayo anayopitia au hadathi ambayo imeenda kuathiri katika suluki yake, kumfanya sasa huyu bwana awe anaweza kufanyaje, kufunga taa. Sasa mumarasa anasema ni aina ya khibra, lakini almuntazima, iliyokuwa katika mpangilio na nidhamu maalumu. Ni aina ya khibra iliyokuwa katika mpangilio na nidhamu maalumu, allati tuaddi ila tahassuni tadriji, ambayo inapelekea kuleta yani tahassun, ubora na ile wanaita improvement, sawa sawa, yani kuwa mtu kuwa katika namna ambayo ilikuwa bora zaidi, lakini atadiriji, inayokwenda hatua kwa hatua, taratibu taratibu katika nini, suluki ya mtu. Tukirudi katika mfano huu wa fundi wa umeme, huyu bwana aliyekaa na fundi umeme, baadaye akawa kuna vitu anavipata pale kupitia ile khibra ya kukaa na yule fundi umeme. Sasa mumarasa kupitia tukio hili tunafanyaje? Ndio akasema aina ya khibra ambayo iliyowekwa katika mpangilio. Maana yake sasa huyu fundi umeme ataanza kumwekea program maalumu kwa utaratibu maalumu na kwa wakati maalumu, awe lile jambo analifanya mara kwa mara, lengo antuadia ila atahasuni atadriji, lengo impelekee kuja kuwa katika namna iliyokuwa bora, aimarike, lakini katika hali ya hatua kwa hatua, taratibu. Kaanza kuwa na ujuzi wa kufunga taa, baadaye anakuwa na ujuzi sasa wa kufanya labda wiring, anakwenda hivyo. Kwa hiyo maana yake inakuwa ndio ile atahasun atadriji fi suluki alfardi. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo kumbe ile khibra, ile hali au ile tukio ambalo unalipitia unakabiliana nalo, kama litatengenezewa mazingira mazuri na nidhamu nzuri kwa ajili ya kulifanya mara kwa mara ili uwe katika namna iliyokuwa bora, hatua kwa hatua, ndio inaitwa nini? Mumarasa.
Ndio maana katika tafsiri ya kawaida mumarasa anasema ni kama kufanya mazoezi na kurudia rudia jambo mara kwa mara. Na neno mumarasa huwa wakati mwingine linachukuliwa kama ni muradifu ya neno takraru. Sawa sawa. Min al-akhta'i shaya, wengi huwa wanalitamka kama tikraru. Sawa sawa, lakini usahihi wa usomaji wa neno ni takraru bifathi ata. Kwa hiyo kuna watu ambao wakati mwingine wanaweza wakachanganya maana ya mumarasa na takraru kama ni maana moja, lakini wanasema laisa kullu takrarin fil amali yusamma mumarasa, sio kila kurudia rudia katika kazi au katika jambo fulani kulifanya mara kwa mara ndio ikawa ni nini mumarasa. Sio kila unapo jambo ukirudia mara kwa mara kulifanya ndio mumarasa, hapana. Lianna takrara huwa i'adatu mawqifin au hadathin bihadhafirihi duna taghayyurin malhudhin fi suluki. Sawa? Tofauti ya takrar na mumarasa. Mumarasa tumesema kwamba inakuwa ni jambo unalifanya mara kwa mara, lakini katika hali ya mpangilio na nidhamu maalumu. Lakini takrari wanasema ni kitendo cha kukirudia rudia jambo kwa ujumla wake pasi na kuwa na mabadiliko yoyote ambayo yanayoonekana. Ndio maana kuna watu wa masuala ya michezo hiyo wanakuambia yule bwana akipiga pale, kama angepiga mara tatu pale basi inakuwa goli. Maana yake arudie vile mara tatu. Kapiga mara ya kwanza kagonga nguzo. Akirudia mara tatu inakuwaje goli? Maana yake atarudia atagonga tena nguzo na kuendelea. Maana yake pale atakuwa anafanya nini? Takarari. Lakini akifanya mumarasa, mumarasa ndio itamfanya sasa mara ya kwanza kagonga nguzo. Kwa sababu ni khibra ambayo ipo katika mpangilio, tunalenga kupatikana tahasunu tadriji, maana yake atairudia lakini kwa nidhamu maalumu na kwa utaratibu maalumu ambao atakaowekewa baadaye, badala ya kugonga nguzo itakuwa inaingia moja moja kwa moja nyavuni.
Nyavuni.
Hiyo ndio nini tofauti ya mumarasa na takrari. Neno la mwisho katika misamiati ambayo tumesema tutaitazama ni neno tadrib. Naam, tadrib ni nini jamani? Naam, tadrib ni nini? Shemuhani. Tadrib ni nini? Naam.
Tadrib ni jambo mtu unalifanya jambo lakini kwa kupata mwongozo, yani tadrib ya kielimu yani.
Naam. Naam, mashaallah. Naam, shukran. Mwingine tadrib ni nini? Tadrib. Kuna tadribu almuallimina, sio tadribu alaima kadhalika. Tadrib ni nini? Mazoezi. Naam, mazoezi. Mwingine? Naam.
Tadribu ni kufanya jambo kwa mpangilio maalum.
Kufanya jambo kwa mpangilio maalum. Mashaallah. Majibu yenu yanakaribia kwenye usahihi. Tadribu maana yake huwa silsilatun muntadhimatun wa mutataliyatun min almawaqif. Huwa silsilatun muntadhimatun wa mutataliyatun min almawaqif. Huwa silsilatun muntadhimatun wa mutataliyatun min almawaqif yata'arradu laha alfardu. Yata'arradu laha alfardu bisuratin maqsuda. Yata'arradu laha alfardu bisuratin maqsudatin litahsini fi sulukihi. Tadrib maana yake ni mnyororo wa matukio yaliyopangiliwa. Ni mnyororo wa matukio Yaliyopangiliwa, yaliyowekwa katika nidhamu maalumu na yapo katika hali ya mfuatano, sawa sawa, wa mutatalia, yapo katika hali ya mfuatano na mfululizo hivi. Matukio ambayo anakabiliana nayo mtu kwa namna iliyokuwa ya makusudi, kwa namna iliyokusudiwa, maana yake inafanyika jambo kwa makusudi na kwa mpango maalum. Ni mnyororo wa matukio yaliyowekwa katika mpangilio na yapo katika hali ya mfululizo, yani yanafuatana, ambayo mtu anakabiliana nayo kwa sura ambayo imekusudiwa, litahsini fi sulukihi, kwa lengo la kuboresha na kuimarisha katika ile nini suluki yake. Kwa hiyo tafsiri ya neno kama neno.